Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Morning Trumpet na ni hoja mezani hivi sasa. Jina langu ni Kennedy, niko na Hilda Foya. Kubwa zaidi tutakalotazama hivi sasa ni matukio ambayo yamekuwa yakiendelea watu kujichukulia sheria mkononi, na tukio ambalo tumelichukua ili kuendesha mjadala huu na kuliweka kinagaubaga ni tukio ambalo tutalitazama la mkasa wa mtu kuzikwa akiwa hai kule Ruvuma, ambako tukio hilo limetokea kule Ruvuma hivi karibuni, ambapo mzee Jonas Komba mwenye umri wa miaka 78, mkazi wa kijiji cha Mahanje, halmashauri ya wilaya ya Madaba kule mkoani Ruvuma, alizikwa akiwa hai na wananchi wenye hasira kali kwa kushirikiana na baadhi ya wanafamilia kutokana na tuhuma za kwamba mzee huyu alikuwa amemuua mtoto wake Severin Komba mwenye umri wa miaka 34 aliyekutwa amefariki ndani ya nyumba yake. Sasa mwandishi wetu kutoka kule Ruvuma, Mawazo Mwijengo, ameliangazia kwa undani tukio hili, na baada ya hapo tutakuwa hapa kulijadili kwa undani zaidi tukiwa na wakili Nuru Maro ambaye yeye ni afisa uchechemuzi lakini pia mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC, tukizungumza naye kwa undani zaidi. Kwa sasa tukatazame taarifa hiyo fupi ambayo inaelezea undani wa tukio hilo kutoka kule Ruvuma na Mawazo Mwijengo.
Ni simanzi na vilio kwa wananchi wa kijiji cha Mahanje kufuatia kifo cha mzee Komba aliyezikwa akiwa hai hapa kijijini Mahanje, halmashauri ya Madaba, wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Mzee Komba amekufa kifo cha kinyama, sababu ikitajwa kuwa ni kifo cha mtoto wake Severin Komba mwenye umri wa miaka 37 aliyekutwa amekufa akiwa nyumbani kwake, mlango ukiwa umefungwa.
Nilipigiwa simu kwamba kuna mtu yupo ndani amejifungia, hawajamuona tangu juzi. Baadaye nipo ofisini, nikatoka pale nikachukua boda mpaka nyumbani, sema tukio. Baada kufika pale kuta kweli mlango umejiroki ndani. Baadaye tukaenda kuangalia dirishani, tukuta pengine funguo inaning'inia mlangoni, chumba cha barazani, yeye amelala chumbani kwake. Baadaye tukawasiliana na mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akanipa ridhaa ya kuvunja mlango. Baada ya kuvunja mlango, tukaenda ndani kuta yule mtu kweli amefariki dunia. Baadaye tukakaa na wanafamilia, nikawasihi tunafanyaje kupitia msiba, mna mashaka na mtu yote yule? Wakaniambia hakuna mashaka, marehemu yuko naumwa. Basi mkuu wa kituo akaambia kama hakuna mashaka basi mazishi yaendelee. Baadaye wanafamilia wakakubaliana leo saa 3 tufanye mazishi. Ilifika leo saa 3, kipindi nipo na kikao cha mheshimiwa mbunge takaoga miradi, nikapigwa simu kwamba kule makaburini hawajamzika yule marehemu, wamemzika baba yake mzazi akiwa hai. Baadaye nikakimbia mpaka makaburini, nakuta kweli wamemfukia yule marehemu. Baada ya kukuta wamemfukia marehemu, tukafanya mawasiliano na polisi kata na mkuu wa kituo kwenye tukio. Basi mkuu wa kituo alipofika aliamrisha kwamba msiba ulikuwepo nje uendelee mazishi kama kawaida, kwa sababu hauna mashida. Kwa hiyo huu msiba ambao bado ambaye mliomfukia huyu marehemu akiwa mzima, msubiri taratibu zingine kisheria.
Licha ya familia ya mzee Komba kudaiwa kutokuwa na mashaka na kifo cha ndugu yao Severin, lakini wanasema ndugu yao hawakuwahi kusikia kama naumwa.
Kwa kweli mimi nimeolewa, ninakaa Madaba. Nilipewa tu taarifa jana ghafla kwamba huku nyumbani kuna msiba, tatizo nini? Nikawa nimeeleza huyu kaka Severini amefariki. Lini sielewi, lilipokuja ndikupata maelezo kwamba nitoka Jumanne. Yaani ninachokieleza hapa ndicho kilichokuwepo. Toka Jumanne alipoingia ndani Jumatano hawakuelewa, lakini alipokuwa anafanya kazi zake Ndolera huko, wenzake walipokuwa wanamtafuta hapatikani. Wanafamilia wakajua kwamba huyu mtu ameenda Ndolera, lakini waliopiga simu Ndolera ili kuwasiliana waweze kupata hela zao katika kazi, yeye ndiye alikuwa kama ni mkubwa kutia sahihi katika kazi zao, lakini hawakumpata, hawakupatikana. Walipoleta majibu na kuja kuleta taarifa pale kwa familia, na wakafikia mahali kuweza kufungua kuangalia dirishani, Ndio ukakuta marehemu amelala kwenye kitanda. Ukiangalia mlango ndio umepiga kufuli kwa ndani. Wakajaribu kufuata uongozi na kufikia mahali kuvunja ule mlango. Na walipovunja mlango ndio kuingia ndani wakamkuta toka alipoinama.
Sasa tunachotaka kujua, je, alikuwa anaumwa? Hakuna mtu hata mmoja anajua kama alikuwa anaumwa.
Hapana.
Mbele ya kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma Pirimande, akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Songea Proleti Mgema sambamba na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Ruvuma, inadaiwa mzee Komba amezikwa akiwa hai na watoto wake wakiwa wamepanga njama na watu wengine wakimtuhumu mzee Komba kuwa amehusika na kifo cha ndugu yao Severin Komba.
Kusema kweli ni mambo ya ushirikina, lakini ni vitu ambavyo watu wanayawaza hayaonekani na hayapo kabisa. Na kifo ni kitu cha kawaida kwa binadamu aliyezaliwa, lazima afe. Na kifo haijalishi inatokea kwa njia gani au kwa njia ipi na ni lini, haijulikani.
Lakini tangu jana jioni, baadhi ya wanafamilia wakaanza vurugu wakimtuhumu baba yao kwamba yeye ndio amemfanyia alichomfanyia. Ni imani za kishirikina. Viongozi walishiriki pale kuwatuliza wanafamilia, lakini bahati mbaya sana leo viongozi wakiwa kwenye ziara ya mheshimiwa mbunge, wanafamilia waliachwa peke yao. Walikuja kuchimba kaburi na kumchukua marehemu pamoja na baba akiwa hai. Walipofika hapa kwenye kaburi, wakamuweka baba akiwa hai na kumfukia. Hili jambo ni jambo la kinyama sana. Huu unyama hauwezi kuvumiliwa. Hii tabia hatuwezi kuivumilia. Vijana wa leo bado wanaamini katika ushirikina. Vijana wa leo katika dunia ya sayansi na teknolojia bado wanaamini nguvu za giza. Aibu! Ingekuwa ni watu wazima tungesema hiyo ni jambo la kihistoria, ndiko alikokulia, imani ndiko ilikoanzia. Lakini sio vijana wa leo wanaohubiriwa kila siku kanisani na misikitini. Mnaturudisha nyuma miaka 50 iliyopita. Hapa Mahanje kuna tatizo kubwa, lakini jambo la kushangaza, vijana wake ndio wameongoza mashambulizi ya kumpiga babao na kuja kumsimika ndani ya kaburi la marehemu mtoto wake na kumfukia. Sisi tumepata taarifa kilomita zote 120 kutoka Songea kuja hapa, wala tusingeweza kumkuta akiwa hai. Lakini afisa tarafa amefika hapa wakiwa wameshamfukia. Walitaka kumpiga hata yeye, wakati anawaomba waweze kufukua kaburi wamuokoe huyu baba. Kwa hiyo tabia hii inaanza kuota mizizi hapa Mahanje. Kuna wakati jambo kama hili litaka kutokea, na wana Mahanje katika familia ile iliyopata msiba wakagoma kuzika, lakini sababu walikuwa wanamtuhumu baba wa kijana ambaye alifariki kwamba yeye ndio kamloga. Tunakwenda wapi katika dunia hii karne ya 21? Bado imani zetu zimejikita kwenye mambo ya ushirikina. Leo tumefanya jambo la kikatili. Leo tumetenda dhambi kubwa ya kumuua mzee wa watu bila hatia.
Tunaomba sana wananchi wa Mahanje mtulie, muwe watulivu kwenye hiki kipindi ambacho kimewatokea. Serikali ama jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama vinafanya taratibu zote husika.
Waliyefanya tukio hili sheria itafuata mkondo wake. Mpaka sasa hivi kwa jeshi la polisi tunashikilia watu 13 ikiwemo familia ya marehemu mwenyewe na watu wengine, bado tunaendelea kuwatafuta waliohusika na hili tukio kwa ajili ya hatua za kisheria.
Kutoka hapa halmashauri ya wilaya Madaba, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Naam, ni taarifa hiyo kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea kule Ruvuma. Sasa kwa undani wa hilo lakini pia ufafanuzi zaidi wa kisheria tutakuwa na mwanasheria hapa, mtaalamu wa masuala haya ya sheria kama nilivyokuambia hapo awali ni Nuru Maro, tukiweza kuzungumza naye mawili matatu tupitishe. Nuru, karibu.
Nuru Maro, karibu sana wakili.
Naona tuliambizana na Nuru kwamba bana kesho tunyuke blue tupendeze.
Yeah.
Haya bana, imetokea tu coincidence. Karibu sana Nuru.
Asante.
Pengine kwa kuanza, matukio kama haya si mazuri, lakini pia pengine ufafanuzi wa kisheria imekaaje hii?
Ndio. Asante. Ukiangalia tukio lililotokea, sisi kama nchi tunazo sheria na taratibu za nchi, tunazo kanuni ambazo tunazifuata pale ambapo mtu amekuwa ametenda kosa, basi inabidi zifuatwe hizo ili aweze kutiwa hatiani au kugundua kama ana hatia au hana hatia. Kumekuwa na hivi vitendo vya watu kujichukulia sheria, na hii hapa ni kinyume na sheria. Tunayo sheria ya kanuni na adhabu namba 16 tunaita kwa Kiingereza Penal Code, lakini vile vile tunayo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo katiba imeweka wazi kabisa chini ya ibara ya 16 ibara ndogo ya 6 kwamba kila mtu ana haki mpaka pale itakapothibitishwa kama ametenda hilo kosa. Lakini vile vile tunatambua kwamba chombo chenye mamlaka ya kuthibitisha kama huyu mtu ametenda kosa, tunayo mahakama zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio zenye jukumu la kusema huyu ametenda kosa au hajatenda kosa kwa kutafasiri sheria tulizonazo. Kwa kitendo kilichofanyika kwanza ni kinyume na sheria, lakini ni uvunjifu wa haki za binadamu kwa sababu yule mzee tayari ameshapoteza maisha, lakini wamemtesa na tayari ni kitendo cha kinyama ambacho tunasema binadamu yoyote hastahili kufanyiwa hivyo. Kuna haki kadhaa ambazo zimevunjwa pale, haki ya kuishi, na tunatambua kila binadamu anayo haki ya kuishi. Tukiangalia kutoka katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14, kila mtu ana haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika jamii. Sasa tukirudi kama Watanzania tunazo tunu za taifa: upendo, kuthaminiana, kulindana. Kitendo cha kumzika binadamu mwenzako akiwa hai tena, hii imeongozwa na watoto wa marehemu. Kimsingi tunakuwa tunaangalia tumevunja haki za binadamu, lakini vile vile hii iko kinyume kabisa na tunu zetu za taifa, na tunaona kabisa kuna anguko la maadili. Sasa kama vijana wanaweza wakamchukua mzee au baba yao wakamzika akiwa hai, lakini ukiacha hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa. Tunao mkataba ule wa haki za binadamu ibara ya 3, ibara ya 4 samahani, inaweka wazi kabisa haki ya kuishi ndio haki ya msingi ya binadamu yoyote, kwa sababu hii haki ikivunjwa, ukinyimwa haki yako ya kuishi, hizo haki zingine hautaweza kuzitumia. Kwa mfano, tuko hapa kwa sababu tunaishi. Kuna uhuru wa kujieleza, uhuru wa kulalamika, uhuru wa kwenda kokote unakotaka. Hizo haki zingine zote zinafuata haki namba 1 ya kuishi ikiwa imezingatiwa. Lakini hata tukiangalia kuna lile tamko la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu la mwaka 1948, ibara ya 3 inaweka bayana haki ya kuishi kama haki ya msingi. Kwa hiyo hayo yote yamevunjwa na ni kinyume na sheria.
Kwa tukio moja ila limevunja vitu vingi kweli.
Ndio.
Wakili Nuru, umegusia hapo vifungu mbalimbali vya sheria, na tukukumbushe tu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 vipo vifungu mbalimbali ambavyo vinaainishwa hapo.
Naam, na ni kama ambavyo unaviona hapo kwenye runinga yako. Hivi ni vifungu mbalimbali ambavyo vinaainishwa na zaidi vikieleza kuhusiana na sheria na kanuni mbalimbali na vile ambavyo inazungumzwa. Nikusomee tu kwa ufupi, ukijaribu kuangalia hapo kilichoandikwa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inazungumzia haki ya kuishi, ikisema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Lakini pia ibara ya 15 kifungu cha kwanza inasema kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Lakini pia ibara ndogo ya pili inasema kuwa kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kuwa huru na kuishi kwa uhuru, itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kukamatwa, kufungwa, kufungiwa au kuwekwa kizuizini ama kuhamishwa kwa nguvu ama kunyang'anywa uhuru wake vinginevyo, isipokuwa tu ikitoa baadhi ya miongozo kama vile ni katika hali na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria, au ikiwa B inazungumza ni katika kutekeleza hukumu, amri ama adhabu iliyotolewa na mahakama kutokana na shauri na mtu kutiwa hatiani kwa kosa la jinai. Hayo ni baadhi tu ya maeneo ambayo mtu anaweza walau sasa tukasema huyu amefikia pahala fulani, na pengine baadhi ya mambo yanaweza yakachukuliwa au hatua zikachukuliwa dhidi yake. Sasa kwa sababu tupo na wakili hapa, mwanasheria mtaalamu, sema mtaalamu wa masuala ya sheria, yeye atatupitisha zaidi huko. Umetoa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na vitu mbalimbali ama haki mbalimbali ambazo zimevunjwa kwenye tukio hili la mzee huyo mwenye mtoto wake umri wa miaka 34 amefariki, watoto wake wamemgeuka, wamemzika yeye.
Ndio.
Kuna kitu kimezungumzwa hapo Nuru, ushirikina. Hivi sheria inazungumza chochote kuhusiana na mambo ya uchawi, ushirikina na nini, au pengine sheria haijagusia kabisa haya?
Kwa sheria za Tanzania sisi bado hatujatambua kuhusu ushirikina na ni ngumu kuthibitisha. Nadhani kuna mijadala mbalimbali inayokuwa inafanyika juu ya masuala ya ushirikina. Sisi kwa sheria zetu hazitambui ushirikina, lakini labda niongezee tu hapo, tumetoka kuangalia katiba yetu inasema nini. Tunaweza tukarudi kwenye katiba yetu chini ya ibara ya 13, hiyo ibara ndogo ya 6, ambayo inaeleza kwamba kila mtu ana haki mpaka pale itakapothibitishwa, kwa sababu unavyosema huyu mtu umemtuhumu ameua, ilitakiwa avione vyombo vyenye mamlaka. Tunalo jeshi la polisi ambalo lina mamlaka ya kuchunguza na kubaini kama kosa limetendeka, likachukua hiyo tukio likapeleka mahakamani, na basi mahakama ikajiridhisha kwamba huyu mtu amefanya kitu fulani.
Kwa ushahidi huu na huu na huu.
Ndio maana ndio tunazingatia kanuni na taratibu. Kwa hiyo unavokuwa na unafikiria, kwa sababu ni kitu cha kufikirika kwamba huyu mtu amefariki kwa sababu ya ushirikina na hujafata taratibu, tayari wewe mwenyewe unakuwa wewe ndio polisi, yani wewe ndio mlalamikaji, wewe ndio polisi na wewe ndio mahakama, kitu ambacho jamii yetu inatakiwa kutambua, kwa sababu tukiwa na jamii ambayo inaweza kujichukulia sheria mkononi inakuwa changamoto na tunavunja amani.
Ya ushirikina. Inakuwa changamoto kuhusiana na ushirikina. Hebu tuliweke sawa hili Nuru. Kwa Mtanzania wa kawaida kuna haya mambo haya bwana Hilda, mtu anakuambia si mara nimeminywa, nimerogwa, sui nimechezewa. Nuru ameliweka sawa hapa, na pengine Nuru utaweka msisitizo kwamba bwana sheria haitambui hilo, sio?
Ndio.
Kwa maana ukijichukulia sheria mkononi kwa hizo sababu kwamba sui nimeminywa, nimerogwa, nimechezewa, si imekuwaje, sheria haitambui hilo.
Na hapo Nuru, pia wakili umezungumzia kuhusiana na swala hili la kujichukulia sheria mkononi.
Ndio.
Unadhani ni nini ambacho pengine kinaweza kufanyika ili sasa hili lisiweze kujitokeza, kwa sababu haya mambo yanatokea katika jamii na kama ambavyo tumeshuhudia mzee huyu mwenye miaka karibu 78, wale ambao wanajichukulia sheria mkononi ni watu wake wa karibu zaidi ambao tulitarajia ndio wangekuwa walinzi sasa kwake.
Pengine ndio walikuwa wanamlinda.
Ndio, nadhani hii changamoto ya kujichukulia sheria Mkononi, hili tuchukue kama jukumu letu wote, kwa sababu hii ni jamii yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuitengeneza jamii ya Kitanzania tofauti na sisi. Kwa hiyo unaona kabisa bado kuna changamoto katika swala la uelewa, uelewa wetu ni mdogo. Kwa mimi naweza kutoa wito kwa Watanzania wote na wadau wote kutoa elimu juu ya sheria zetu za nchi, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na sheria zingine kama hizo sheria za kanuni na adhabu, watu waweze kujua sheria zetu zinazotuongoza. Na jeshi la polisi limekuwa likifanya kazi nzuri sana katika vipindi vya TV kama hivi hapa kutoa elimu, lakini kuna programu mbalimbali zinazofanyika, mikutano ya hadhara na kwa ajili ya kuelimisha wananchi. Lakini vile vile wito huu ni utoe kwa asasi za kiraia, kwa sababu mimi nafanya kazi chini ya mtandao wa tetezi wa haki za binadamu, ni shirika mwamvuli ambao chini yake kuna mashirika mengine zaidi ya 200. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu alitoa wito kwa wanazake kutumia nafasi zao kutoa elimu ili sasa Watanzania waweze kuzitambua sheria zetu, kuijua katiba yetu, ili waweze kutambua kwamba inapotokea kuna tatizo, zipo mamlaka ambazo zinaweza kufanya hiyo kazi. Lakini vile vile nitoa wito kwa viongozi wa dini, tunatambua mchango wa dini zetu na viongozi wetu wa dini katika kuleta mabadiliko katika jamii. Watumie nafasi zao kutoa elimu, lakini vile vile kuijenga jamii ambayo tuweze kuachana na hizi imani, lakini vile vile tuweze kuwa na kizazi ambacho ni cha maadili, kwa sababu ukizungumzia hili swala, ukiacha sheria zinavyoelekeza, ukiacha taratibu jinsi zilivyo, lakini ukija kwenye swala la maadili, hii inaonyesha kabisa jamii zetu maadili bado yako chini, na hii ni moja ya tunu ya taifa zetu.
Anaporomoka.
Kwa tuweze kujenga jamii ambayo maadili yake basi inafuata sheria na kanuni, lakini kwa wananchi wote, kwa sababu tumeangalia katiba yetu pale chini ya ibara ya 14 inasema kabisa kila mtu ana haki ya kuishi na kupata hifadhi kutoka katika jamii. Sisi jamii ndo tunayo haki ya kulindana. Mimi nikulinde wewe, wewe unilinde mimi. Kwa hiyo tutoe elimu na kila mmoja katika jamii yetu aweze kutoa elimu na kupinga hivi vitendo ambavyo ni vya kinyama, vya kidhalilishaji ambavyo vinaleta inakuwa ni aibu kwa nchi yetu. Tukiangalia BBC tunaona huko Tanzania wananchi wa kijiji fulani wakiongozwa na ndugu wa familia wamemuua baba yao.
Ndugu wa familia.
Hii haileti picha nzuri kwa taifa. Kwa hili ni jukumu letu wote na tutoe elimu na tuweze kupinga vitendo hivi vya kujichukulia sheria, lakini vile vile kuheshimu haki za wenzetu.
Haki za binadamu.
Nuru, katika swala hili la kujichukulia sheria mkononi, hili ni tukio moja tu ambalo tumeshuhudia, lakini tunasikia katika maeneo tofauti, mfano tu mtu akiwa ameibiwa simu ama mkoba, yule ambaye anaonekana alifanya hivyo, mara moja wananchi wanakuwa wanajichukulia sheria kama hizi mkononi, watu wengine wanapelekea kuwachoma moto na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Pamoja na elimu, nadhani kitu gani kingine pengine ambacho kinapaswa kufanya ili kuepuka hili, kwa sababu hata kama ushahidi upo kwa namna hiyo, bado haijathibitishwa mpaka mahakama ndio inamthibitisha mtu.
Hata kwa mfano kama hao ndugu wa familia waliofanya hivyo, unaweza kuona kama walikuwa hawajui kwamba kuua ni kosa.
Ukiangalia kwa mlengo huo wanakuwa wanaelewa kuwa ni kosa. Lakini hiyo inaweza kuashiria pia, ukiachana na uelewa, kuna ile watu kuchoka na vitendo ambavyo vimekuwa vikifanyika katika jamii.
Au nadhani shida iko wapi?
Ndio maana narudi kule kule kwenye maadili kwamba tuweze kujengeana uwezo na kutoa elimu, watu waweze kujengeana uwezo namna ya kufanya kazi, lakini vile vile tuweze kuangalia vyombo vyetu vya mamlaka, mfano jeshi la polisi, tuwaweze kuangalia hili swala zaidi, kwa sababu kwa mfano ukichukulia issue ya wananchi kuchukua hatua kuwaua, kwa mfano mtu amemwona mtu ameiba, wamemkamata, wamemchoma moto, sio kwamba wananchi hawajui kwamba huyo mtu tukimpeleka polisi atachukuliwa hatua. Saa zingine wanachoka, wanaona huyu tukimpeleka polisi saa zingine anaweza akashinda kesi, saa zingine wanaweza labda vitendo kama hivyo hapo wananchi wamechoka. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza jamii yetu na kizazi chetu ambacho tutaweza kupambana na hizo changamoto zote. Lakini muhimu sana, pamoja na hayo yote, tuzingatie juu ya sheria na kanuni, kwa sababu watu wasiofuata sheria na kanuni, tunaweza kusema hiyo inapelekea anguko la maadili, na hiyo itaipelekea anguko hata la kizazi chetu tulichonacho, kama hatutakuwa na hatutafuata sheria na taratibu za nchi.
Sheria na kanuni. Sheria na kanuni. Nuru, umegusia swala zuri sana hapo la namna ambavyo watu wanajichukulia sheria mkononi na maadili kuporomoka. Pengine sasa matukio haya yamekwepa, amezungumza vizuri Hilda kwamba unakuta mtu mwingine ndio hivyo kaibiwa tu kitu hapo, mtu amekuja amempiga matairi au nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umma sasa hivi unakusikiliza na pengine sasa watu wanasikiliza, mtu anaona hili tukio limetokea, pengine kwa mafunzo ama tahadhari, pengine endapo ikatokea mtu akajichukulia sheria mkononi, sheria zinazungumza nini au adhabu zake zinaweza kuwa nini hasa?
Kwanza jamii ya Tanzania itambue kwamba kujichukulia sheria mkononi ni kosa, ni kosa kisheria, na ikitokea umejichukulia sheria mkononi, bahati mbaya umemuua yule mtu au umemjeruhi, ni kosa na wewe utachukuliwa hatua tu. Tumemsikiliza pale afande amesema sheria itafata mkondo wake.
Tafuta mkondo wake.
Kwa kama umechukua sheria, umejichukulia sheria mkononi, kwa mfano umemuua mtu, ukiangalia sheria ya kanuni na adhabu chini ya kifungu namba 196 ni kosa kisheria na adhabu yake tunajua kwa sheria za Tanzania, mtu ukiua, ikithibitika umeua, adhabu yake na wewe ni kunyongwa. Kwa hiyo tuzingatie hilo, lakini kuna kumdhuru mtu, umempiga, umemuumiza, vile vile ni kinyume na sheria. Kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake kulingana na kitendo ambacho umemfanyia. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa jamii kwamba tuache kujichukulia sheria mkononi. Hii hapa inaifanya jamii yetu isiwe salama, kwa sababu tunavyo vyombo vya mamlaka, tunalo jeshi la polisi, tunazo mahakama ambazo zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo inapotokea mtu tumeona mtu amefanya kitendo ambacho hatujapendezwa nacho, tunavyo vituo vya polisi, tumpeleke pale, tunaweza tukamkamata, lakini mfikishe katika chombo cha mamlaka ili sasa sheria iweze kufuata mkondo wake. Unapochukua hatua, wewe mwenyewe ndio unakuwa umelalamika, wewe mwenyewe umekuwa polisi, umekuwa mkamataji, wewe mwenyewe umemhukumu, umempiga au umemuumiza au umemuua, na hiyo inakuwa ni kinyume na maadili, ni kinyume na sheria na taratibu za nchi.
Kwa hata kama ni wewe umekosewa, hiyo haina mjadala.
Tupeleke katika vyombo vyetu vya mamlaka ili taratibu ziweze kufuatwa.
Baada ya haya yote, ni hatua gani mnadhani zinapaswa kufuata ili sasa matukio kama haya, matukio kama hili lisijirudie?
Kama nilivyosema awali, hatua zinazotakiwa kufuata ni hiyo, kutoa elimu, wananchi wajue kwamba hatutakiwi kujichukulia sheria mkononi. Inatakiwa tukio linavyotokea tuvione vyombo vya mamlaka ili vitusaidie sasa kufuata sheria na taratibu zingine.
Na katika hilo nafasi pia ya asasi mbalimbali ambazo ulizigusia.
Lakini ndio, na kwa asasi za kiraia mimi natoa wito tutumie nafasi zetu kutoa elimu kwa wananchi, lakini vile vile kujengeana uwezo sisi wenyewe ili tuweze kutoa hiyo elimu vizuri, ili wananchi waweze kuelewa sasa na kutambua umuhimu wa kufuata sheria na taratibu za nchi, kuijua katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile na jeshi la polisi lenyewe. Kwa mfano kama sisi hata leo tunafanya mafunzo ya kuyajengea kwa kushirikiana na jeshi la polisi na vile vile ofisi ya mwendesha mashtaka, kujengeana uwezo juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na sheria na taratibu za nchi, lakini vile vile na masuala ya haki za binadamu. Kwa vile vile na shauri asasi za kiraia tuweze, tofauti na kutoa elimu, tunaweza kufanya tafiti ili tuweze kuisaidia jamii yetu na serikali yetu ili kupambana na hivi vitendo vya uonevu na ambavyo ni kinyume na haki za binadamu, na jamii yetu iweze kusonga mbele.
Sasa watu 13 sasa hivi wanashikiliwa, nikawa najaribu tu kujifikiria hapa watu 13 kutoka kwenye familia na wengine ambao kwa wameshirikiana nao. Na sheria hizi wakati fulani zinazungumza, kuna wakati mwingine mtu ameua bila kukusudia, kuna wakati mwingine ameua kawaida hivyo, sijui na sheria yenyewe mnafahamu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa tukio hili tunaliweka kwenye kategori gani? Kwa sababu walienda kuzika mtu mwingine na wamefika kule wamemgeuka mtu mwingine na purposely, pengine kwa kuamua kabisa wamemweka kwenye shimo mpaka kumfukia. Hii inakuwa kwenye kategori gani kati ya hizi makosa haya ya kuua, na pengine adhabu inaweza kuwa na spani ya aina gani? Ya miaka 30 au mingapi au itakuwa vipi?
Nikizungumzia kwa ujumla, hizi ni taarifa za awali, siwezi kusema liko kategori gani, kwa sababu mahakama ndio sasa itakuwa ina mamlaka ya kutafasiri na kusema iko wapi, ameua au ameua bila kukusudia.
Ya kusema iko wapi.
Lakini nikichambua kuua na kuua bila kukusudia, kuua ni pale ambapo umedhamiria, kwa sababu katika sheria za makosa ya jinai lazima uwa kuna mambo mawili: kusudi ulichonuia moyoni mwako kwamba ulidhamiria, dhamira tuseme, ulidhamiria kufanya kitendo fulani na umefanya.
Ulipanga kufanya hivyo
Kwa hiyo kama ikithibitishwa kwamba dhamira ya kuua ilikuwepo na wameua, basi hiyo itakuwa ni kuua na adhabu yake tutajua ni kunyongwa. Hilo ni kosa chini ya kifungu cha sheria namba 196. Lakini kama ikithibitika waliua bila kukusudia, kwamba hawakupanga kuua, lakini katika kufanya kile kitendo basi imetokea huyo victim akafariki, itakuwa wameua bila kukusudia na adhabu yake tunajua ni mpaka miaka 30.
Mpaka miaka 30 hivi.
Ndio.
Na hiyo ya tugusie kidogo hii kwa sababu mwanasheria upo, pengine tunaweza tupate wasaa mwingine wa kuuliza.
Ndio.
Hivi hii ambayo imekuwa ikizungumzwa kwamba kuua bila kukusudia inakuwaje? Yaani mazingira yake yapoje? Kwa sababu mtu akiua si manake au
Kwa sababu kuwa ni kusudi, tuna dhamira. Ni nini ilikuwa dhamira yako kufanya kitendo fulani? Kwa mfano, naweza kutoa mfano, labda ulikuwa unakimbia, bahati mbaya katika kukimbia umeshikilia kitu fulani, umemgonga mtu amefariki. Hiyo haikuwa dhamira yako, hiyo umeua bila kukusudia.
Bila kukusudia.
Au umekutana na mtu kukaa na ugomvi, mkawa mnapigana, bahati mbaya umemsukuma, amefariki, amepoteza maisha.
Ameanguka.
Kwa labda dhamira yako ilikuwa ni kujilinda ili nisiweze kupigwa, lakini bahati mbaya yule mwenzangu amefariki. Kwa hiyo umeua bila kukusudia. Lakini unavo kuua kwa kukusudia ni ile ambapo umedhamiria. Na katika hii hapa kuua kwa kukusudia tu, mahakama inachoangalia inaangalia yale maandalizi. Kwa mfano, wewe huwezi kuwa umetoka umebeba bastola kabisa, umempigia huyo mtu simu, umemjua yuko sehemu fulani, umekutana naye na umemshuti. Yani kuna maandalizi inaonyesha.
Maandalizi umefanya.
Au umetembea una kisu, umekutana naye, umemtoa out, umeenda mmekunywa, umemtoa hapo, umemrudisha nyumbani, katika mkiwa njiani wakati unarudi nyumbani umemchoma kisu. Kwa hiyo ulikuwa na maandalizi, una silaha, umejiandaa, yani inaonyesha kabisa huyu alidhamiria kabisa kutenda hiki, ya kufanya hivyo.
Kufanya hivyo.
Kwa
Kuna mziki kidogo hapa sasa, kwa sababu unajua nimekuuliza hiyo kudhamiria, kutokudhamiria na nini, kwa sababu nimeliangalia tukio lenyewe lilivyo, wametoka nyumbani, wameenda pia kule wachache wakiwa wameenda kwenye mazishi, kwa sababu mazishi walienda wachache na walienda ni vijana wa familia yake na watu wengine wa karibu.
ndio. Ndio. Ndio.
Wamefika kule baada ya kumzika marehemu wamemzika baba akiwa hai, na baada ya kumzika baba akiwa hai amekuja, ni nani yule amekuja yule? Ni kiongozi wa tarafa, yes.
Afisa tarafa. Ndio.
Amekuja anajaribu kutetea kwa maana wale mtu mnanili, amesema ni kwamba walitaka kumpiga. Sasa ndio maana nikakwambia uelezee hiyo kwamba dhamiria na nini, ili tuweze kujua hii ipo kwenye mazingira gani.
Kwa ukiangalia yote hayo mahakama itaenda kuiangalia yote hayo na kutafasiri, kwa sababu hizi ni taarifa za awali tu.
Kutafsiri.
Kwa kutakuwa na mashahidi watakaotoa ushahidi na kuthibitisha, ili tuweze kuangalia hiyo dhamira, kumweka kule, kumfukia, waliondoka, kuzuia watu wasiweze kumuokoa. Kwa hivyo vyote vitaenda kuamuliwa na mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili na ushahidi na kuangalia sheria zetu zikatafasiriwa, itaamua kama waliua kwa kukusudia au bila kukusudia.
Nuru, wakili, nini ambacho una wito wako kwa jamii kwa ujumla wakati tukiwa tunamalizia?
Wito wangu kwa jamii ya Kitanzania, sisi tunazo tunu za taifa: upendo, kuthaminiana, kulindana. Nadhani ni wakati wa kukaa na kujitafakari sisi kama Watanzania, kwa sababu tunaposema tunataka maendeleo, tunataka Tanzania yetu ipige hatua. Kila mmoja wetu analo jukumu la kupambana na hivi vitendo ambavyo ni vya kikatili sana, lakini vile vile vinaumiza, na tusijichukulie sheria mkononi, kwa sababu unavyojichukulia sheria mkononi umemuua mtu. Kwa mfano, leo hii imethibitika yule marehemu hakuwa na hatia, hauwezi kuyarudisha maisha yake. Tayari umekuwa umevunja haki yake ya msingi ya kuishi, lakini umevunja haki zake zingine zote, haki za kiuchumi, za haki za kisiasa, za kijamii, zote unakuwa umezivunja. Kwa hiyo tupingane na hivi vitendo wote kwa pamoja, kukemea, lakini kuwa kinyume navyo, kwa sababu tunalidhalilisha Taifa letu. Leo duniani inaonekana Watanzania tuko nyuma kwa sababu kuheshimu sheria na taratibu na kuheshimu haki za binadamu ni kipimo cha ustaarabu. Kwa hiyo kwa kitendo hiki Watanzania tunaonekana bado tuko nyuma, bado hatujastaarabika na sio sisi wote. Kwa hiyo wale ambao tuweze kuwakemea wenzetu ambao wanachukua hivyo vitendo na tuweze kuitengeneza jamii yetu ambayo ni jamii ambayo inaheshimu haki za binadamu, inafuata sheria na taratibu, lakini vile vile tunathaminiana.
Naam, shukrani sana. Ni wakili Nuru Muro ambaye yeye ni afisa uchechemuzi kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC.
Nuru Maro.
Nuru Maro, nimechapia kidogo hapo. Haya bana, nikizungumza naye mawili matatu hapo kuhusiana na mjadala ambao tulikuwa tukitazama kuhusiana na tukio lile ambalo limetokea kule Ruvuma. Huyo Nuru Mbura amenikaa. Ni mtu wetu anatutabiria utabiri wa hali ya hewa hapa. Ndio maana nimechanganya kidogo. Haya bana, shukrani sana kwa kuwa nasi Nuru kwa hii leo. Bila shaka umetupitisha kwenye mengi kuhusiana na sheria. Wakati mwingine pia tupata wasaa tutakaa hapa tuzungumze masuala mengine ya kisheria. Na siku hiyo wakati mwingine pia utakapokuwa unakuja mimi nitachungulia kidogo umevaa suti ya aina gani, rangi gani, kama itakuwa zambarau na mimi nitapiga zambarau, tuje maisha mengine yaendelee. Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, tuko na Hilda Foya, mimi ni